Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756736772.
Kwa majina mimi naitwa Kikosa Francis, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki. Tunaishukuru sana serikali kutujengea hiki kituo, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zimesababishwa na mafundi kutelekeza mradi yetu, hasa fundi wa jengo la mama na mtoto ambaye alianza hiyo kazi toka 2019. Kila tunavyoleta vifaa anakuwa haonekani, amekwenda amezulumu mpaka vibarua waliomsaidia kufanya kazi wanamdai. Tumelalamika mpaka TAKUKURU hatujapata namna yote ya kusaidiwa. Lakini mpaka wa leo simenti tumekuwa tukileta, tunafanya kubadilisha ili isigande, tunatafuta taasisi gani ya kwetu inajenga ili tubadilishe, bado tunaleta, tunamtafuta na ahidi kuja. Nimefuatilia mpaka halmashauri kwamba hata tuweze kuvunja mikataba, lakini bado inaonekana wanasema tufanye suluhu, wanakuja tunaweka vikao na ahidi kumaliza, hadi wa leo hajai kuja kumaliza. Sasa nilikuwa naomba watusaidie, kama imeshindikana basi tuvunje mkataba ili kazi ifanyike na mtu mwingine kusudi majengo yetu yakamilike na yatumike. Lakini pia bi yake tumepata mradi wa umeme. Sasa kwa sababu umefika hapa, wafanye utaratibu pia tupate namna ya kuunganishwa majengo yaliyokwisha kamilika ya wake ili huduma ziendelee.
Mimi nilianza hii kazi na kamati mnamo mwaka 2016. Hiki kituo kimeanza kujengwa mwaka 2016 chini ya nguvu ya wananchi, ambapo wananchi walijenga hili jengo unaloliona kwa nguvu za wananchi hadi tukafikisha kwenye renta, ambapo liligharimu zaidi ya milioni 21 mpaka kwenye renta. Lakini pia tukishirikiana na mheshimiwa diwani na gharama zake zilikuwa kama shilingi milioni 7 hivi. Sasa baada ya hapo ndio serikali ikaja ikachukua hatua hii na kuleta fedha zake ndani ya mwaka 2018 hivi. Mpaka hapo tulipo, fedha ambazo zimewahi kuingia hapa ni zaidi ya shilingi milioni 600 ambazo zimeishaingia kwenye kituo hiki cha afya. Lakini katika wakati tunaendelea na ujenzi, kuna changamoto ndogo ndogo zimejitokeza, na hizi changamoto zilikuwa ni mafundi kutelekeza mradi, wengine wanajenga kwa kutumia vibarua, lakini unajikuta wanapolipwa fedha hawawalipi wale vibarua wao nao wasaidia. Lakini baada ya hapo tukaendelea na kituo kikafunguliwa mnamo kama mwaka 2020 kama sikosei, kikao kimefunguliwa, kinaanza kutumika na kinaendelea kutoa huduma. Lakini mpaka hapo tulipo ujenzi ukaanza kusimama na kusuasua. Uliposuasua na tulipofuatilia, basi ilionekana kwamba changamoto ilikuwa ni mafundi. Lakini mpaka hapo tulipo tuna vifaa vya ujenzi vipo vingi sana ndani ya majengo haya, ila tu changamoto ni fedha, na fedha imeonekana imekata kwenye akaunti. Lakini mpaka hapo tulipo jengo ambalo linaonekana shida ni jengo la mama na mtoto, ambalo pia ni jengo nyeti sana katika kituo cha afya, kwa kuwa wazazi ndio wanaobeba hasa kituo cha afya. Unakuta mama anakuja anajifungua, ana mtoto hapo, lakini sehemu ya kuwahifadhi haipo. Kwa hiyo mpaka wananchi sasa hivi wanaona kama kituo hichi wakati mwingine hakiwasaidii.
Leo tumetembelea kituo chetu kilichopo ndani ya kijiji cha Magoma, kituo cha afya, sio zahanati. Lakini kuna vitu tumebaini hapa ambavyo havipo sawa kabisa, kwa sababu tukiangalia hiki ni kituo, sio zahanati. Unafika hapa hakuna daktari, unaambiwa kuna muuguzi. Sasa hadhi ya kituo inatakiwa kiwa na daktari, sio kuwa na muuguzi. Unafika hapo unaambiwa kuna mtu alichukua contract ya kujenga hapa toka sijui 2000 na ngapi, mwenyekiti umesema 2018.
18.
Jengo liko hapa, vifaa material yapo, lakini jengo liko vile vile.
Simenti zinaletwa zinaganda, yeye amechukua pesa ya watu ya serikali iliyotolewa, amekula amekimbia. Na wamedai kwamba akiitwa anasema nitakuja, hafiki. Kwa kweli ni mambo yanakera. Na hiki kituo tumekianza sisi kwa nguvu ya wananchi wanyonge ambao hatuna fedha. Tumechanga hapa, tumejichanga tukafika eneo ambalo tuliomba serikali tusaidie. Pili, kuna miundombinu hapa. Barabara hamna. Mzazi analetwa hapa anataka kujifungua, hamna barabara ya kumfikisha hapa. Barabara ni mbovu, imebanana. Natakiwa serikali sasa iangalie hili itusaidie kwamba watengenezeje barabara, watoto waletwe, wazazi wanaotaka kujifungua waletwe hapa. Kingine, umeme umefika hapa. Tunashukuru TANESCO ametusogezea umeme na kushirikiana na serikali yetu amesogeza umeme mpaka hapa. Lakini bado umeme hujaingizwa na ni kitendo tu cha kuchora ramani na kutuingizia umeme hapa. Kingine hapa ni swala la maabara. Maabara imejengwa, imebaki kidogo kukamilika, lakini vifaa vya kutumika ndani ya maabara hamna, na mtaalamu wa maabara hamna. Mtu anakuja hapa mgonjwa, anaingizwa humo ndani, anaambiwa unajisikiaje, unaumwa wapi, anaulizwa tu, hakuna kuconfirm kwamba unaumwa nini na unatakiwa utibiwe na nini. Hakuna vipimo. Kuna vipimo vya kawaida tu kama malaria na nini, lakini maabara tunahitaji vifaa vya maabara, tunahitaji pia na mtaalamu wa maabara. Unaona, serikali yetu inajitahidi, mama yetu yuko vizuri, ametenga fedha hapa, zimekuja. Haya, watu wa halmashauri wamekuja hapa, wameambia ujenzi wa kituo cha afya Magoma umekamilika, lakini jengo toka 2018 halijakamilika na taarifa imeenda. Tunachukua taarifa tunapeleka ECAG, hazirudi. Ripoti zinaenda huko, wanakaa nazo, ukifuatilia unaambiwa ziko pale. Tunaomba tupewe ripoti hapa, watu wa halmashauri waje hapo waangalie, je, ujenzi umekamilika au bado hujakamilika? Hivyo ndo tunaomba. Madawa yapo lakini hayatoshi. Bado kuna uhitaji wa dawa zinahitajika hapa. Bado nyumba za watumishi, nyumba iliyopo hapa mwenyekiti, ni nyumba ngapi ziko hapa?
Moja.
Ni nyumba moja tu.
Na sasa watumishi watatu.
Sawa. Na watumishi tunao hapa watatu. Hatuna daktari ila tuna wauguzi hapa watatu.
Tunahudumia vijiji vitatu: kijiji cha Magoma ambacho ndio kituo cha afya kipo, kijiji cha Nyasaricho na kijiji cha Nyamwigura. Lakini kuna majengo ambayo yanaendelea kujengwa katika kituo cha afya hichi, japo huduma tunaendelea kutoa. Na kwa huduma ambazo tunazitoa hapa ni pamoja na huduma ya wagonjwa wa nje, matibabu kwa wagonjwa wa nje manake OPD, huduma ya kuzalisha, tunazalisha, huduma za RCH kwa ujumla tunatoa, lakini pia huduma ya upimaji, ushauri na upimaji wa virusi vya ukimwi tunapima. Kwa kweli changamoto kubwa ni kuto kukamilika kwa majengo ya kituo hiki, ambako kunapelekea sasa baadhi ya huduma kuto kutolewa kikamilifu kama kituo cha afya kinavyotakiwa kutoa huduma, hasa jengo la mama na mtoto na pia jengo la maabara halijakamilika. Lakini pia sasa kwenye ukamilishaji wa majengo hayo pia yanaambatana na kupatikana kwa vifaa tiba ili moja kwa moja huduma tuweze kuboresha. Lakini pia tuna upungufu wa nyumba za watumishi, maana nyumba tu ipo moja, ni nyumba tu moja. Kwa hiyo tuna upungufu wa nyumba za watumishi. Lakini pia kwa sababu hichi ni kituo cha afya, hatuna daktari, lakini pia hatuna mtaalamu wa maabara kituoni. Kwa hiyo tulikuwa na ombi kwamba kwa sababu tayari ni kituo cha afya, tuweze kupata daktari, tuweze kupata mtaalamu wa maabara, lakini pia nyumba za watumishi. Na pia changamoto ya umeme ipo. Umeme umeshafika kijijini, lakini kwa kituoni bado hatujaunganishiwa. Kwa hiyo tungeomba sasa tuweze kupata na umeme kituoni, kwa sababu wiring tumeshafanya, yani ni